Tupo na Kinyago Tabata, ni shabiki wa Simba ambaye amekuja kuiona Simba yake kwenye Simba Day ya Ubaya Ubwela. Mzee wangu vipi?
Shwari bana, mambo vipi?
Uko vizuri?
Aisee, niko vizuri sana.
Vipi tathmini yako na kikosi chako cha Simba ambavyo umekiona leo dakika 90?
Kwanza nawapongeza viongozi, wamenisajilia wachezaji. Yaani wameniletea wachezaji ambao tulikuwa tunataka. Sidhani kama kuna mshabiki yote wa Simba ana kinyongo. Mimi nakwambiaje, hizi ni salamu za tarehe 8.
Salamu?
Za tarehe 8.
Umetuma salamu.
Na hizi ni salamu za tarehe 8. Nakwambiaje, tarehe 8 mashabiki wa Yanga hawaji. Mimi nakwambia hilo pazo tutajaza sisi tu. Watakuja wachezaji na sisi mashabiki wa Simba tutajaza hapa. Washabiki wa Yanga roho zao nyepesi.
Kitu gani ambacho kinakupa kiburi au majivuno hayo ambayo unasema sasa hivi tarehe 8 kwamba mtani wako anaweza sitokee?
Aise, na wachezaji wana balaa. Mimi nakwambiaje, kwanza nashukuru pre-season ya kule ambao mashabiki wengi hatukuona. Kwa hiyo tulishindwa kutathmini nani mbovu nani mzuri. Leo tumeona hapa. Nadhani wachambuzi wote wa media zote waliokuwa wamesema hivi mashabiki wa Simba safari hii msitegemee kwamba mnaweza kupata kombe lolote kwa sababu wachezaji wenu wengi watoto, au pia ni wapya, hawajashikamana, hawajajuana. Nasemaje wachambuzi? Wachambuzi wengi wanafiki. Kesho nitawasikiza kuanzia Jumatatu wanaongea nini.
Mchezaji gani ambaye amekufurahisha leo sana, ambaye umesema tarehe 8 mtani wako anaweza sitoboe? Nani ambaye amekufurahisha zaidi?
Mutale zaidi.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale, mikimbio. Yaani kwanza wachezaji wote. Yaani kwa kweli sijui nani mwache nani mchukue. Wachezaji wote ni hatari. Mimi
Si hichi, kwa hiyo hamtampa mtu mzigo wa lawama kwamba kaokota hela mara wamemtumia.
nakwambiaje? Supermarket zote tumeziacha. Yaani wanasemaga maduka. Sasa tulikuwa hatuna maduka, tulikuwa tuna supermarket. Watu wanauza mechi. Kuna watu walikuwa wanajivunja, wakina Mwamba Lusaka wenyewe kama ulivyokuwa unaona. Tulikufa goli 5 lakini mashabiki tulikuwa tunaumia kwamba hizi 5 sio zenyewe. Simba gani anacheza hivi? Simba gani mbovu hivi? Toka lini Simba akashikwa sharubu na Yanga? Mashabiki ni moja. Ndio maana nakwambiaje, kauli mbiu yetu ubaya ubwela umeanza mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Yoyote atakayeingia 18 anakupa goli 10. Mimi nakwambiaje, tarehe 8 Yanga, mashabiki wa Yanga wakifika 300 hapa, mimi nakwambia nitagawa 10,000 10,000 kwa kila mshabiki wa Yanga. Mimi Kinyago Tabata.
5,000 kwanza.
Ipo hapa nikupe, nakupa sasa hivi hapa. Sasa hivi nakupa. Wewe unataka 5,000? Mimi nakupa 10,000. Yani nakupa 10,000 kwa kuonyesha kwamba wana Simba hatuna shida.
Toa kibunda, wape kibunda. Mwisho wa mwezi wape kibunda.
20,000 kiongozi.
20,000 nakupa 20,000 hizi hapa.
Wape yote, wape yote, nauli nitakupa. Wape yote.
Mimi nakwambiaje?
Mtawapa.
Mimi mshabiki wa Simba alialia. Mimi supu nakula supu kwa hela yangu. Supu sio mpaka niende nikapange foleni. Supu unapanga foleni wapi na wapi? Mimi nakwambiaje? Kinyago Tabata. Kwanza leo jana tulifanya surprise moja. Mimi na ndugu yangu huyu na mzee wa ungo tulikuja hapa, huyu 200,000, mimi 200,000 na mzee wa ungo 200,000, jumla 600,000. Tukasema kwa sababu gani hao wenzetu wanashindwa kujaza mzunguko? Sasa sisi kwa sababu tulishajaza tiketi zetu, tutoe hizi 200,000 mbili tuwachangie hao wasije wakaifedhesha nchi. Kwa hiyo huyu alichukua alinunua tiketi za 200,000 za mzunguko, mimi za 200,000. Kama shetani wa Yanga mimi nabisha aseme, mtafuteni shetani wa Yanga aseme. Tumegawa tiketi za 5,000 kwa mashabiki wa Yanga wote. Kama leo tumeanza kipindi TBC pale, TBC Taifa tulikuwa asubuhi mashabiki wa Simba. Tukatoka pale tukasema jamani, kauli mbiu yetu, tiketi zetu hizi, tiketi zetu kama 700. Twende kila mshabiki wa Yanga tukiona asubuhi anakunywa supu, tunampa tiketi. Tukiona una bakuli ya supu tunakupa tiketi. Ndio ziara ya leo tulikuwa tunafanya.
Kinyago Tabata, kila laheri kwenye Simba.
Sana. Tarehe 8 nakwambiaje, mashabiki wa Simba tuje kwa wingi, hawa jamaa wakose viti. Ubaya ubwela.
Moto umewaka. Yaani moto umewaka.
Mimi nataka
Ule moto. Naomba ni jamani, kwanza naomba nigeuze kofia ili mnione vizuri. Jamani.